Vivutio vya maonyesho ya teknolojia ya kilimo ATDC, mfano wa maendeleo ya kilimo iliyoanzishwa na kampuni na taasisi za China ili kuimarisha usalama wa chakula unaosaidia kuboresha hali ya maisha ya wakulima katika bara kubwa la Afrika. Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi nyingi duniani ambazo zinanufaika kutoka kwa China katika nyanja ya kilimo kupitia vituo vya maonyesho ya teknolojia ya kilimo. Vituo hivyo vinapatikana katika nchi 23 barani Afrika na limesaidia kuleta teknolojia na ujuzi kutoka China. Dhana ya vituo vya maonyesho ya teknolojia ya kilimo ilianzishwa wakati wa mkutano wa Beijing kwenye jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika mwaka 2006 ili kuwasaidia wakulima wadogo katika bara zima la Afrika. Wanasaidia kuboresha usalama wa chakula katika nchi nyingi kupitia teknolojia kutoka China, teknolojia ya kilimo na njia bora za kuboresha kilimo chenyewe.
The goal of this ATDC was to, number one, experiment and
Lengo la ATDCs hizi lilikuwa ni kujaribu kuonyesha hadithi ya mafanikio ya kilimo ya China, mafunzo ya wafanyakazi katika maonyesho ya teknolojia.
demonstrate on agricultural success from China, personal training entrepreneur innovation. Then broadly, the goal of the ATDC, according to most papers 2011, is that the ATDC are established to perform duties to China's foreign strategy and promote bilateral relations between countries, to assist in grain production, promotion of agricultural technology
Kisha kwa mapana, lengo la ATDC kwa mujibu wa machapisho mengi ya mwaka 2011 ni kwamba ATDCs zimeanzishwa kufanya kazi ya kukuza uhusiano kati ya nchi hizo na nchi mwenyeji, kusaidia katika uzalishaji wa nafaka, kukuza teknolojia ya kilimo dhidi ya usalama wa chakula wa nchi zinazopokea msaada.
and enhance food security of recipient countries.
Kupitia ATDC, China imehamisha teknolojia ngumu na nyepesi kwa Afrika. Teknolojia ngumu ni pamoja na vifaa vya kilimo, wakati teknolojia nyepesi inajumuisha kujenga uwezo. Kuna ATDC 23 katika bara zima la Afrika, ikiwa ni pamoja na Zambia, ambapo zaidi ya wakulima 2,000 wanapata mafunzo kila mwaka.
Zambian ATDC, which was constructed in the year 2011, occupies about 120 hectares.
ATDC ya Zambia ambayo ilijengwa mwaka 2011 ina takriban hekta 120.
It has got equipment and facilities worth 10 million. These facilities include the workshops, the training,
Ina vifaa vyenye thamani ya dola za Marekani milioni 10. Vifaa hivi ni pamoja na warsha, vituo vya maonyesho ya mafunzo na shughuli nyingine zinazohusiana.
the demonstration centers, and other related activities. These ATDCs are provided within the spectrum of South-to-South cooperation, spectrum of South-to-South cooperation.
ATDC hizi hutolewa ndani ya ushirikiano wa kusini hadi kusini.
Nchini Afrika Kusini, China imefungua kituo cha mafunzo ya ufugaji wa samaki na wakulima wadogo nchini Zimbabwe vilevile wanafaidika na fedha za ATDC.
If I look at the Zimbabwean example, most of our farmers currently,
Nikiangalia mfano wa Zimbabwe, wengi wa wakulima wetu kwa sasa ni wakulima wa kijamii, wakulima vijana. Tumeshiriki katika mpango wa mageuzi ya ardhi na kupata mashamba madogo mawili au wamepata shamba kubwa moja, kujaribu kusukuma mazao ya biashara ambayo pia huleta pesa za haraka.
which also bring in some quick cash.
Kupitia ushirikiano kati ya China na Afrika, miradi mingi zaidi ya msaada ya maendeleo ya kilimo inaweza kuanzishwa, huku nchi nyingi zikiuhitaji kutokana na vikwazo vilivyoletwa na janga la virusi vya korona. Kulingana na shirika la mpango wa chakula ulimwenguni, takribani watu milioni 98 wanakabiliwa na uhaba wa chakula barani Afrika, idadi ambayo ATDC inalenga kupunguza pakubwa.